Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mimi ulikuwa bora, yani katika siku ambazo amelala vizuri Aziz Ki, I believe jana ni moja ya siku hizo tangu mwaka huu uanze. Well deserved.
Yes, kwangu mimi ame deserve, si ndio? Na inawezekana hii imekuja kujitokeza kwa mara yake ya kwanza kwenye maisha yake ya soka, mpira wa miguu. Walikuja baadhi ya mastaa kutoka kwenye ligi ya Ivory Coast wakiwa kama MVP, si ndio? Wakiwa na majina makubwa. Pacome Zouzoua amekuja kama MVP, na nimsikia Haji Manara alikuwa anatabiri, anaona Pacome msimu ujao inawezekana akawa ni MVP mpya kwenye upande wa ligi ya NBC. Lakini kwa Aziz Ki imekuwa tofauti. Msimu wa kwanza baada ya kuja, nadhani mazingira hayakumkubali kwa asilimia kubwa, na kila mmoja pengine angeambiwa kwamba Aziz anatakiwa kuuzwa, kusingekuwa na mwana Yanga ambaye angetilia shaka kuweza kuondoka kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Lakini baada ya ujio wa Gamondi na kumwamini mchezaji na akamwambia kwamba yeye ndo star kwenye upande wa timu yetu, naamini kuna kitu pekee ambacho Aziz Ki alikibeba zaidi kwenye upande wa kichwa chake, ambapo ikaenda kwenda kupelekea. Unapozungumza mafanikio ya Yanga msimu uliopita, hauwezi ukaliweka mbali jina la Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo naamini amestahili kwenye upande wa siku ya jana, na ingekuwa ni bahati mbaya sana kama wangemdhulumu kwenye kategori ya aina yoyote ambayo yeye amekuwa ambao ameshiriki katika upande wa siku ya jana. Naamini kwa kila ambacho kilichofanyika kwa upande wa Aziz alistahili. Na hii ni namna ambavyo pia tunaanza kuiuza pia ligi yetu. Nilikuwa namsikiza Wallace Karia, alikuwa anasema kwamba wageni hawapo kwa ajili ya kudhulumiwa, si ndio? Kama itafika hatua tutaona mgeni amefanya bora zaidi kuliko wazawa, ana haki ya kuweza kupewa hicho ambacho anachokistahili.
Amestahili.
Kwa hiyo naamini kwa hichi kilichotokea wamestahili. Na hata ukiangalia kwenye upande wa tuzo bado kuna shida kwenye upande wa wachezaji wetu wa kizao. Of course tumekuwa tunasifia, lakini hawa kigeni ambao wanaokuja wamekuja kuonyesha ubora mkubwa zaidi kuliko ambao tuliokuwa nao. Ukitizama kwenye hizi tuzo zote kubwa kubwa, ni wachezaji wachache sana wa kizao ambao unaweza ukawakuta. Ukimtoa Ibrahim Bacca ambaye ndo kashinda tuzo ya beki bora pekee, hawa wengine wote wanaofuata ni wachezaji wengi wa kizao wa kigeni.
Wa kigeni.
Ukianzia eneo la goalkeeping, tuzo ya goalkeeping imeenda kwa Ley Matampi, ni mchezaji wa kigeni, si ndio? MVP, hawa wote wa goli bora limeenda kwa upande wa Kipre Junior.
Mfungaji bora pia imeenda kwa mzawa.
Yeah.
Mfungaji bora CRDB.
CRDB, lakini kwenye upande wa ligi imeenda kwa kocha bora pia, hatuna hata mmoja. Kwa hiyo naamini ni wao sasa kuweza kupambana. Hakuna muda wa kuanza kumpambania mtu, ni wao wenyewe kuanza kujipambania kuhakikisha kwamba wanakuwa bora zaidi. Kwa hiyo naamini kwa hichi kilichotokea kwa upande wa Aziz Ki kimestahili pia.
Okay. Vipi kwa yule aliyekuwa anachuana naye vikali, Feisal Salum? Watu wengi sana pale ambapo wanasimamishwa Aziz Ki, tulikuwa tunamsimamisha pia Feisal Salum ku compete na Aziz Ki. Nini cha kumwambia baada ya hiki ambacho amekifanya Aziz Ki?
Darasa huru. Yaani ni kwamba unaposhindana na mpinzani wako akakushinda, hautakiwi kuchukia. Inatakiwa uangalie ubora wake upo wapi au udhaifu wake upo wapi, ili wewe uweze kuwa bora kumpita yeye msimu unaokuja. Nafikiri Feisal Salum Abdallah ni mature enough kugundua hilo, kwa sababu alisema baada ya kutamatika kwa ligi, baada ya kujua kabisa kwamba Aziz alikuwa ni ameibuka kuwa top scorer, akasema okay, mimi nimechukulia kama competition nzuri na nimefurahi kushindana na Stephane Aziz Ki, lakini next season pia tutaendelea kufanya bora na atakaye kuwa bora ataibuka kuwa bora zaidi. Kwa nafikiri anatakiwa kupewa heshima yake pia. Ni mara chache sana kuona kiungo mzawa anashindana na kiungo wa kimataifa kwenye tuzo za ufungaji bora, lakini pia hata kwenye MVP ni watu ambao waliingia kwenye kategori kubwa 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 kwenye ligi na ni mzawa ambaye kila mtu alikuwa na expectations kubwa. Kwa nafikiri anatakiwa kuichukua kama sehemu ya darasa na kujua kwamba ubora wangu mimi natakiwa ni improve kipi, natakiwa nifanye nini ili niweze kufikia levels ambazo Stephane Aziz Ki yupo, kwa sababu in terms of numbers Waliachana na alimpita, na sio kwamba kuna gap kubwa kiasi hicho, yani sio kwamba yani Azizi alikuwa mbingu, Fei alikuwa ardhi, no, yani kulikuwa kuna ukaribu na kuna ushabiano, na imechukua mpaka mechi za mwisho kabisa kwenye top scorers, lakini pia kwenye assist wamepishana almost ni assist moja nafikiri.
Yeah. Fei ya ardhi, no.
Kwa hiyo nafikiri hakukuwa na utofauti huo mkubwa sana, na Fei anaweza ka close the gap kama akiamua kujifungia chumbani na kufanya yale ambayo mimi naamini anaweza kayafanya. Mimi naamini Fei ni mmoja ya wachezaji wenye potential kubwa sana, na kama anaweza ka live up to potential yake, kuna mchezaji hatari sana ametoka kuzungumza Rulani Mokwena kwamba Fei ni one of the finest, wanavyomuita Fei Sufi, so maskara. Nabi atoka kuzungumza pia kwamba ni one of the great, great players. Kwa nafikiri ana room hiyo ya kuimprove, na kama ata improve next season pia inaweza kaa kwake. Ni ile tu kwamba consistency, sio kwamba last season nimefanya nikakwamia hapa basi mimi msimu huu natakiwa kuingia kiunyonge. Hatakiwi kuwa mnyonge, anatakiwa kuja strong enough. Kuna kameme kana ni video of course inasambaa inasema Simba kwa nini unahisi ndo mfalme wa jango? Sio kwamba ni mkubwa, sio kwamba ni ana akili kuliko wote, mentality yake, sio kwamba ana nguvu kuliko wote, ila mentality.
Ana nguvu.
Naamini kichwani kwa Fei kama atakuwa na mentality kubwa, anaweza kawa outshine wengi wa mapro ambao wamekuja kucheza Tanzania. Mimi naamini kuna wengi tu hawafikii levels ambazo Fei anazo.
Okay. Ameondoka na MVP wa CRDB.
Yeah. Watu wako na doubt, si ndio? Wana wish pengine angepata Clement Mzize, lakini binafsi naiona ni tuzo ambayo iko mahala salama kwa upande wa Feisal Salum, kwa sababu pia ingekuwa ajabu sana kwa kiwango chake kutokuondoka na chochote kitu. Sisemi kwa sababu ya mapenzi, hapana, ila pia amestahili kwa sababu tuliona mchango wake mkubwa kwenye michuano ya hii kombe la FA, amefikisha timu mpaka katika upande wa hatua ya fainali. Nadhani changamoto ya mikwaju ya penalty ndio ilienda kwenda kwa nyima ubingwa, lakini nilizungumza toka mwanzo nikasema turning point ya Feisal Salum kama angefanikiwa kuchukua kombe la FA, si ndio? Ina maana kulikuwa kuna competition kubwa sana, kwa sababu Aziz kachukua kila kitu, basi kwake kulikuwa kuna hiyo room ya yeye kuweza kujipambanua zaidi, na ndio maana hata inawezekana yeye mwenyewe pia alikuwa anajua kwamba mazingira yeye kuchukua tuzo mbele ya Stephane Aziz Ki ni magumu, kwa sababu ukiangalia kwenye level ya mafanikio ya ngazi ya klabu Aziz ameachieve.
Okay.
Kwenye tuzo za mchezaji mmoja mmoja Aziz yuko juu kuliko nani? Feisal Salum. Kwa hiyo naamini kwa hichi ambacho amekifanya msimu huu, tumuombee pia msimu ujao iwe ni mwendelezo pia mzuri, kwa sababu Azam wanaingia kwenye michuano mikubwa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na wanahitaji kuwa na quality bora ya wachezaji, si ndio? Baada ya kutoa airport alikuwa anazungumza, anasema kwamba kwa aina ya usajili ambao klabu imefanya, kwa hao wachezaji ambao waliokuwepo watafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba wanaenda kutimiza malengo ya klabu na kuwapa support ya wachezaji ambao wamekuja kama maingizo mapya kwenye upande wa kikosi. Testi nzuri wameenda kuicheza dhidi ya Wydad Athletic ambao walipoteza kwa magoli 4. Naamini mechi haikuwa target ni matokeo. Target ni kujipima kwamba tunapokutana na timu kama Wydad, si ndio? Ikitokea kwenye upande wa hii CAF Champions League, ni namna gani ambayo tunaweza tukakabiliana nao, namna gani tunaweza tukawahendo kuhakikisha kwamba hatupotezi mechi dhidi ya timu kubwa kama hizo. Kwa hiyo naamini kipimo ambacho walichokuwa nakitafuta Azam ni kupata ile testa ya timu ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia Wydad kwenye misimu miwili hivi karibuni washatoa hili taji, si ndio? Wamefika mpaka hatua za finali. Wameingia finali ya African Football League. Kwa hiyo ni timu ambayo yenye uzoefu pia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naamini kupitia wachezaji ambao waliopo, quality ambayo iliyopo kwenye upande wa kikosi cha Azam, wanaweza wakafanya vizuri pia msimu ujao.